Huku wakulima wa viazi katika eneo la Mlima Elgon wakitazamia mavuno, wito umetolewa kwa serikali ya kaunti ya Bungoma kuboresha nyingi za barabara katika eneo hilo ili kurahisisha shughuli za usafirishaji. Akizungumza katika eneo la Kieto, wadi ya Elgon, eneo bunge la Mlima Elgon, Andrew Sholei ambaye ni mkulima shupavu wa viazi na vitunguu amefichua kuwa licha ya eneo hilo kuwa kitovu kikuu cha uzalishaji wa vyakula vinavyokomaa baada ya muda mfupi, bado wanapitia changamoto za usafiri, wakimtaka waziri wa barabara katika kaunti ya Bungoma Bonaventure Chengek kuingilia kati.
Jina. Mimi mwenyewe naitwa Andrew Sholei toka Kibieto Kewa Moi. Sisi ni wakulima ya viazi. Imebaki wiki moja tu ama mbili, viazi inakuwa tayari. Changamoto ile tuko naye ni barabara. Tungeomba serikali itutengenezee barabara, haswa gavana yetu ingie kutoka Namurio mpaka Kibieto, kwani hapa ndio eneo ya viazi zaidi na mahindi. Hiyo barabara ingetengenezwa iwekwe mara ndio viazi ipite haraka haraka. Sasa tungeomba Mr. Bonny Chengek, ni kijana wetu ya kutoka mlima hii, atutembelee hapa mashinani, aone vile si tumelima na angalia barabara, changamoto ya barabara. Tungeomba Chengek.
Sholei pia ametaka kuwepo kwa vipimo maalum itakayotumika na wanunuzi ili kukabiliana na jinamizi la mabroka ambao wanasema kuwa wanawadhulumu wakulima.
Kaunti ingetuwekea nafasi mahali tunapimia viazi yetu ama ututafutie soko ya viazi, kwani wakitiachilia tu na sisi tumelima viazi staili hii. Sasa kaunti waangalie vile mahali sisi tunaweka viazi, alafu watuletee kipimo ya kupimia kabisa, kwani brokers ni wengi, wanatukula middlemen, wanatumaliza. Tungeomba hiyo serikali watusaidie.
Amependekeza kujengwa kwa kiwanda cha viazi katika eneo la Mlima Elgon sawia na maeneo mengine. Hii ni baada ya wakulima zaidi kujitokeza na kukuza bidhaa hiyo. Jina langu ni Nakhuva Zulekha.